Ni star kuliko mastaa wote unaowajua duniani yote hii. Yesu ni star mkubwa. Hebu sema nakuwa star rohoni kwa jina la Yesu.
Kuwa nyota wa rohoni kwa jina la Yesu.
Asante Baba kwa baraka ya mvua.
Amen.
Lakini Baba sana.
Amen.
Sasa kupitia Pasaka ya leo nataka uwe na maono kama tai kwa jina la Yesu. Ukitarget kitu lazima ukizoe. Ukiona kitu bali lazima ukichukue. Hiyo ndio target Bwana anataka kwenye maisha yako. Hiyo ndio target ambayo Bwana anataka uione kwa jina la Yesu. Hiyo ni neema sio ya kawaida. Hautabaki kama ulivyo. Wewe ni tai. Mwana wa Mungu wa roho. Hebu sema nakuwa tai kwa jina la Yesu.
Tai kwa jina la Yesu.
Amen. Amini.
Amina.
Hata kama huna utakuwa nacho.
Amina.
Vita vikiwa nakaribia, vita vikizidi je neema nakaribia. Tunaona mtu mmoja anavuka kwenye hatima yake, naona mtu anavuka kwenye hatima yake, naona mtu ameenda juu, amepaa juu kama tai. Hebu sema napaa kama tai kwa jina la Yesu.
Kama tai kwa jina la Yesu.
Hivi nani anamjua tai? Huyu mtu ni mtu wa asili ya mbinguni. Wote walioitwa ndani yao wanachapa ya Yesu. Hata kama ukitekwa na maadui, ujue utamtafuta tu aliyekuumba. Na ndio maana unajikuta unafanya mabaya, lakini baada ya siku unarudi kwa Mungu. Huyo ndio ulikotoka kwako, ndio kwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama utajiuza, utarudi kwa Yesu.
Amina.
Kwa sababu ndio ulikotoka.
Amina.
Hata kama una maneno mengi na watukana watu mtaani, wanakuchoka, wanatamani ufe leo, hautakufa, utarudi ulikotoka kwa Yesu Kristo leo. Kumbe asili ya mbinguni inatokana na Mungu, sio mwanadamu.
Amina.
Na ndio maana mwambie jirani yako, usinipunguzie mwendo kwa jina la Yesu.
Nipunguzie mwendo kwa
Usinipunguzie mwendo kwa jina la Yesu.
Nipunguzie mwendo kwa
Nikifanya hivi maana yake naingiza gia namba 1.
Amina.
Kwenye mlima napanda juu namna hii. Pokea neema ya kupanda mlimani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana amtafuta mtu aliyepotea. Ni wewe ulioko mahali hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ulioko hapa wewe ni wa thamani. Wewe ni bora kuliko wao. Na ndio maana Mungu anakutaka wewe. Kuna neema ya ajabu mahali hapa. Kuna kibali cha ajabu mahali hapa. Bwana anakuhitaji wewe ulioko mahali hapa. Wewe ni wa thamani. Hata kama una gari, hauna nyumba, lakini na Yesu. Jipige kifuani na Yesu. Anawataka watu wafupi kama mimi na wewe. Pokea hiyo neema. Jesus.
Pokea jina la Yesu.
Soma mamangu, 19:1.
Tunasoma Luka 19:1.
Aha.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Endelea.
2 nasema, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Zakayo. Yule Zakayo alikuwa mtu mfupi sana, sema amina. Na alivyokuwa mfupi alitaka kumuona nani? Alikuwa anapenda. Hebu soma kwanza hapo, soma hapo.